FIFA, Wizara ya Elimu na Shirikisho la Soka nchini zimeungana kuzindua safari itakayoimarisha soka katika shule za msingi humu nchini. Ushirikiano huu utasaidia mataifa 211 ulimwenguni, huku ikitarajiwa kwamba zaidi ya shilingi milioni 14.2 zitatumika. Nchini Kenya, ushirikiano huo utajumuisha kaunti zote 47, huku shule 47 za msingi zikitarajiwa kunufaika.
It's a program which have two components. It's a mass participation program with a football component and a life skills program.
As a ministry, we are committed to partner with FIFA to be able to allow our children and engage them into being able to nurture their talent in soccer, particularly the ages that have been recommended from the age of 4 to the age 14.
Mpango huu tumeusubiri kwa muda mrefu sana, na kama tungependa kuenda jinsi nchi zingine ambazo zimeweza kustawika kama vile England, Spain na kwingine, ni vizuri tuchukue na tukubali ya kuwa michezo huanzia katika shule.
And this is part of our curriculum, because in the competence-based curriculum, we have a pathway on talent alongside STEM and the social sciences. We will be able to occupy our children, and they will be able to pick the sports pathway.
More so, it's going to help our learners now that they are undergoing the CBC, the competence-based curriculum. There are so many skills they are going to learn from this program.
We are very proud of what Kenya have been doing, because the regional workshop to explain and to promote the program took place in Rwanda 3 months ago, but Kenya managed to apply to the program and to have the required document to be part of Football for School worldwide.
Na kikosi cha triathlon cha chipukizi nchini.